Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo.
Mdau wa Swahili Gospel TV, leo nimekusogezea kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa ni kuhusu sakata la Beatrice Mwaipaja pamoja na dada yake Martha Mwaipaja kuhusu maisha yao kwa ujumla. Beatrice Mwaipaja amefunguka na kusema dada yake Martha Mwaipaja anamiliki gari yenye thamani ya shilingi milioni 100, lakini ameshindwa kumsaidia mama yake pamoja na ndugu zake. Mbali na hayo, amekuwa akiwafungulia watu baki maduka na kuwapa magari. Beatrice Mwaipaja amefunguka zaidi kwa kudai yule mtoto anayedaiwa kuwa ni wa Martha Mwaipaja anayejulikana kwa jina la Joan si mtoto wa kumzaa Martha Mwaipaja, na akaongezea zaidi kuwa hawana undugu wowote na yule anayejulikana kama mtoto wa Martha Mwaipaja ajulikanaye kwa jina la Joan, na vile vile aliongezea kuwa hawaelewi ametokea wapi.
Mimi dada yangu mnayemjua Martha Mwaipaja ana uwezo kabisa wa kusaidia watu wengine, lakini sio mama yake. Alipambana sana tukiwa wadogo. Hata kama dada yangu ataiangalia hii. Dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye, sio yeye. Kuna mtoto anaitwa Joan amekuja kwenye maisha ya dada yangu. Leo anamtangaza kuwa ni mtoto wangu, lakini ukweli hatuna undugu naye na hatumfahamu ametoka wapi.
Mimi ni AG kutokea Swahili Gospel TV. Endelea kufuatilia chaneli yetu kwa habari zaidi.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo.